Maoni yamekuwa ni mengi kwamba muda sio mrefu Mbosso atampindua bosi wake aliyekuwa bosi wake, yaani Diamond Platnumz, kwa sababu Mbosso kasi yake inaonekana, ngoma zake zinapokelewa vizuri.
Sio kumpindua, ameshampindua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yaani swala la Mbosso kujua kuimba toka yuko Moto Band. Toka yuko na Moto Band.
Toka yupo kule
Yeye pamoja na Aslay ndio walikuwa wanalikimbiza lile nini kundi. Ushasoma. Kwa mimi hata Mbosso alipokuja Wasafi sikuwa na wasiwasi. Nilijua anakuja kuleta mwendelezo tu. Nyimbo nyingi sana ambazo anaimba Mwambino ameandika Mbosso. Wewe nisikize mimi. Yule dogo kwenye kuandika ni noma. Na ndo maana katikati hapa nilishakwambia baada ya kutoka uchafuni akakaa kama miezi 4 hivi au 5. Alikuwa na seti mitambo. Alijua kabisa siwezi kukurupuka kwa sababu nimetoka kwenye lebo yenye nguvu. Niko mwenyewe sasa hivi. Lazima nijipange na nijitafute. Sawa. Wakamfanyia surprise kama kibasta hivi akina auntie zake akina Wopa akina Irene Uwoya. Nimeona ile kitu. Kumpa nguvu kidogo na power yale ya nguvu, kwa sababu unajua ukishakuwa na watu kama wale pale wanakupa power, yani nguvu. Mara sijui wakampa mawazo kidogo, mdogo wetu pita hivi, nenda huku, nenda huku, tutakusupport hivi na hivi na hivi, muziki wataka hivi na hivi na hivi. Dogo mpaka mara mwisho hadi Mwijaku akasema dogo kapotea.
Mwijaku alimpa mkono Bigi.
Mbosso kapotea. Na yeye ndio kwisha kabisa. Sasa hivi historia inaandikwa. Sawa. Hiyo Aviola hiyo ndio usiongee. Tena hadi Yanga ndo kama kodi yao. Simba inaitwa Aviola sasa hivi.
We.
Si ndio maana Yanga wanaitumia. Aviola na nyota kali sana. Si amefungwa mara 5. Kwa nini uelewi?
Aviola.
Dada, dada, bonge la dada Simba. Yote haya, yani Yanga wameyachukua yote, kwani Power sio nyimbo mzuri?
Nzuri.
Na ndo ngoma bora. Lakini kwa nini Aviola imekuja kuishusha Power? Aviola anaonekana ni demu fulani hivi mkali mwenye nyota.
Lakini ni Aviola.
Aviola maana yake ni demu mmoja hivi mkali mwenye nyota. Alafu bonge la dada huyo Aviola huyo. Sasa Yanga wakaja kuigeuza sasa kwenye utani wao. Ndio Aviola anamuita nani? Simbirisi. Mpaka kesho Yanga uambike, yani mpaka kesho anavyowakera Simba, Yanga anaitumia Viola. Ushasoma? Kwa hiyo ni mtu ambaye amebuni kitu ambacho anaamini kabisa kitaingia kwenye masikio ya watu. Kweli kimeingia. Mimi nyimbo zake zote ninazo.
Ushapakua.
Mimi kuna ile nyimbo sikufichi. Yaani nini kwenye ile EP? Mimi napenda Siko Single. Mimi ndio nyimbo yangu pendwa. Msikilize yule mtoto mle ndani. Anatoa neno moja mpaka jingine. La mbele anakuwekea nyuma, la nyuma anakuwekea mbele, la katikati anakuwekea katikati. Anapanda, anashuka. Yaani namfananisha kama anakuja kwenye engo za Harmonize. Muziki unataka vile. Ubunifu unapanda, anashuka. Hebu sikiza Power. Hiyo ndio nyimbo ambayo naipenda nani mabinti zetu.
Power.
Inapigwa sana challenge kwa TikTok. Sawa bana. Nenda Viola hiyo. Hiyo Viola sasa hivi kila mtu anaitumia. Sawa. Siko single. Nusu saa. Wewe. Afu ile sijui malujuani sijui. Ile EP yake nyimbo zote utupe. Unasikiza moja mpaka, kwa sababu kuna ladha tofauti tofauti na ubunifu tofauti tofauti. Amna alomshirikisha hata huyu.
No collab hiyo.
Umenyelewa? No. Kolabo. Wale wataweza? Bigi ataweza?
Okay, nani?
Bigi ataweza? Bigi ataweza? Bigi watoto sasa hivi wanampiga makofi. Ndio anachomia.
Kwamba sasa hivi Biga na Gala.
Wewe haiwezekani Mbosso EP yake imetembea. Umeona ile EP ya kwanza ambayo ilionekana mpaka umechanganya changanya nyimbo za kina Asake asio na nani na nani. Yeye ndo alifanya mpaka ile EP isitembee.
Nani huyo?
Mwambino.
Alivuruga mtu.
Amechanganya changanya ndio sasa amemchanganyia bado dogo, mwisho wa siku amekopi kopi nyimbo ameweka kwenye ile EP. EP ikashindwa kutembea vizuri.
Kumbuka kuna nyimbo ile wa Nigeria walikuja juu ile. Ikashushwa.
Si ndio? Sijui ndio hiyo, sijui ndio hiyo, mara sijui.
Ndio hiyo.
Wa Nigeria wakaja juu wakaishusha. Ikashindwa kublandika ile EP.
Mitungi si mitungi na nini?
Mitungi, mitungi, au sio bana? Amekopi kopi kila kitu kwa yule jamaa yule aliyenyoa sasa hivi. Naye anyoe sasa. Sasa anapenda kuigega kila kitu.
Sake.
Naye anyoe, mwenzake amenyoa sasa hivi ampendeza kama wewe. Naye anyoe. Sasa anapenda kuigega kila kitu. Umesoma? Akaifanya ile EP sitembee. Na unakumbuka kipindi kile Harmonize naye mtu Made for Us, zilikuwa zinapambana, zilikuwa zinatembea hivi. Ushasoma?
Haya, hii pia akaona sasa humo ndani sasa kumweka mchawi wote. Pale alishinda kumweka Enoki mwanawe, alishinda kumweka Slay, alishinda kumweka Mario, alishinda kumweka Rayvanny, alishinda kumweka Harmonize. Akitaka kuangalia kwanza, je, mimi Mbosso nina power? Mafansi wangu wapo kama kipindi kile niko uchafuni?
Sio kutegemea collab,
Wala. Na kweli jibu limepatikana kwamba dogo mkali ana uwezo wa kusimama mwenyewe bila kolabo bila nini, na ngoma ikapepea. Ameonyesha hapo uthibitisho. Haya, watu wanakuja kuambia na mimi 50% nimehusika. Yote nao zungumziwa.
kwamba ile power Diamond amehusika kwenye asilimia.
Au waishushe. Wanataka kuishusha. Baba, ile AP nenda kwenye platform zote. Anaondoka na viwazi mno. Anaondoka na kijiji blaza, anaondoka na kijiji. Power 800,000. Milioni 8. Power milioni 8 watazamaji au wasikilizaji. Oya, milioni 8. EP imetoka hata mwezi hamna. Hamna. Milioni 8. Nimeona hapo juzi wamepost kwa sababu nimeona ana account yake ya music, Kani Music. Umeelewa sijui? Milioni, nenda kwenye Kani Music pale. Wewe shabiki nenda kwenye Kani Music. Nenda pale watch. Angalia EP inavyotembea. Kila ngoma hapa ina namba zake za kutisha. Ushansoma? Haya, down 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 iko wapi? Lo kubwa tu. Waacheni vitoto hivi vifanye kazi na wapate hela. Wewe umeshapata hela, ushapiga hela. Tulia bro. Mziki sasa hivi huna. Kaa jenga familia na wajukuu. Mwambino. Kuna nani mwingine hapa namzungumzia? Awaachie wajukuu na madogo wapige kazi. Na wanamnyosha kweli kweli. Katika kitu Mwambino mpaka sasa hivi anaumiza kichwa kumwacha Mbosso. Kama alikuwa amempa hela basi atamani angemdata bilioni 2 kwa sababu hakuamini haya mambo yanatokea kwa Mbosso sasa hivi. Hata ingekuwa mimi siamini, yani mimi mwenyewe siamini macho yangu Mbosso anachokifanya sasa hivi.
Waamini macho yako.
Kwa sababu Mbosso nguvu aliyoipata sasa hivi, power aliyokuwa nayo kuliko iko chafuni. Chukua hichi na shabiki nisikilize. Tafuta nyimbo za Mbosso kipindi kwa uchafuni. Leta namba zake. Alafu tafuta hii EP, angalia namba zake. Yuko uchafuni, ana nguvu, kuna kampuni, kuna grupu kubwa la watu, si ndio bana? Namba zijatembea kama EP. Power ya milioni 8. Hamna nyimbo ambayo imetembea toka Mbosso apate akili kama Power. Uchafuni kafanya kazi miaka yote. Hamna nyimbo ambayo yote imetembea, nyimbo ambayo imetembea, imetazamwa na watu wengi, imesikizwa na watu wengi kama Power.
Bigi ameonaje?
Anaumia na yani huko nakwambia leo anatamani kuvunjika, yani anajuta kwa nini amemwacha Mbosso. Wewe nisikilize mimi PTV.
Kwa
Nisikilize mimi, jamaa hataki mafanikio kabisa ya wenzake. Anataka ukiondoka kwake ufeli kama Rich Mavoko. Yeye ndo anafurahi.
hiyo Bigi ameona kila kitu.
Anaona, kwani haoni simu si anayo? Natamani yani kama ninavyomuona ipo siku atasema uchafuni msipige ngoma za Mbosso wala msije kumoja hapa. Wewe nisikize mimi. Mama yangu lomzika. Anaumia kweli kweli bigi. Yaani hivi anaumia kwa sababu sasa hivi wewe nisikize mimi, hamna kitu kinachoendelea mjini hapa zaidi ya EP ya Mbosso. Wewe nisikize mimi. Boss wangu hapa ametoa ngoma hapa nini ile? Ile ngoma ile ya Harmonize.
Best couple.
Best Cup. Mpaka tumetumia nguvu unajua.
Kupushi.
Ijumaa natakuwa ngoma milioni 1. Power za nani? Za huyu mtoto. Huyu mtoto kaja kuharibu soko hapa. Lazima tuambiane ukweli.
Kwa hiyo Mbosso amemzima mpaka Harmonize.
Nimekuambia hivi, Mbosso AP yake imevuruga kila kitu.
Hakuna Harmonize, hakuna nani.
Hakuna Mwambino, hakuna nani, hakuna nani, hakuna nani. Kiki zote sasa hivi mjini ukitaka kupata Mbosso. Hapa katikati kuna mpira. Sawa, Simba na Yanga. Huyu tarehe 15, huyu tarehe 25. Huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Hao wamekimbilia kafu. Sawa bana. Mara mama amewaita rais, njoni tuongee huku. Huko ameitwa JSM, huko ameitwa. Yaani kuna mvurugano hapo kibao tu, sawa bana. Wengine huko sijui huko wanawapiga watu wanaua huko wenyekiti sijui huko. Tena yule nilipenda amekamatwa yule mpumbavu, nimeona ile clip anampiga yule mtoto mpaka amemua kicha wangu. Sasa tunaenda wapi tunakwenda huko sasa hivi? Umesoma sijui, lakini kukawa na vitu kibao. Umesoma sijui Diamond sijui kwa Ulaya anapiga mashow, mara sijui ananunua saa, mara mtangazaji anamuuliza Kiingereza na haribu. Yaani kukaa na mvurugano hapa kibao, lakini ngoma hii pia imepita. Sasa jiulize mvurugano huu hapa wa nuclear huu, lakini bado huyu dogo hapa hapa katoboa. Huu ndio upepo wake huyu mtoto. Kwa hiyo Mwambino kimemkereke. Yaani chukua hichi. Kama ingekuwa bado hajamalizana naye basi angetaka bimbili. Gaza, kitendo cha Mbosso kwenda kupiga show Yanga. Wewe nisikilize mimi, nisikilize mimi PTV. Nimekuambia Rayvanny najivunia sana kualikwa kule.
Rayvanny kwenda Sudan.
Rayvanny. Mbosso vile vile ajivunie sana ile siku kwenda. Kumbuka Mbosso Simba. Simba pure.
Na amekwambia ingekuwa mwana Simba mwingine asingekuja hapa. Kwa leo ingekuwa hivi. Lakini nimekumbuka kabisa kwamba mimi mwenyewe si ndio bana, wamenisupport sana nyimbo zangu na nyimbo zangu zimeondoka kwa sababu ya wao. Kila mtu sasa hivi kwa sababu ya wao. Ndio maana nilishindwa kuwakatalia. Nimekuja kupiga show ili familia ilenge choo na watoto walenge choo na waende shule. Sawa bana? Lakini mwisho wa siku yule kule. Ndio maana wameumia.
Yule jamaa
Power 50% tumehusika, ili mradi wamshushe kidogo. Huu ndio upepo wake. Wale walivyoongea power sijui 50% tumehusika sisi, imewauma kwa sababu ndugu yangu kaenda kupiga show kwa GSM. GSM angalii kama wewe umeenda kupiga show. GSM anakupa pesa kama familia. Dogo ameondoka na milioni 160 pale. Haimuumi yule. Kwa nini asingechukua yeye 160 ndani ya dakika 5 tu, power power aviola aviola kaimbwa Simba pale 160 kachukua.
milioni hiyo, no share hiyo.
No, no comment.
Haina mgao.
No share, no, hamna mgao. Kama Harmonize akichukua anaweka ndani peke yake, tunakula na wanawe. Na yeye vile vile sasa hivi akichukua anakula na wanawe. Sio lete hapa ipite hapa ipite kwa mhasibu. Ile sasa ile pale hata ingekuwa mimi lazima nifanye hivi. Kwa sababu yeye mwenyewe anatamani kwenda pale.
Sawa.
Sasa je, kwa nini kuna msanii asiyopenda kupiga show Yanga Day au kwenye Simba Day?
Sawa.
Babu vipi? Hela. Alafu Afrika Mashariki na dunia yote najua kabisa leo Yanga Day dunia inaangalia. Wewe unaimba pale. Wewe kitu kikubwa hicho blaza. Imemuuma kinyama. Yaani katika kitu PTV sikiza mimi. Mwambine na mkeleketa kama EP inavyotembea. Ndio maana natumia nguvu hapa. Power nimehusika. Aviola nimehusika. Hamjahusika kwenye kitu chochote. Nyinyi mbele mabati yenu, sisi sasa hivi tunasikiza Vitamin Music. Yaani Mbosso ndo amekuja kuzalisha, yaani baada ya Harmonize kutengeneza Vitamin Music na kuchora muziki mzuri, sasa hivi namtegemea Mbosso kunachora Vitamin Music na box zuri la muziki. Mbosso. Kuna Harmonize, kuna Rayvanny. Sasa hivi list yangu imepanda. Harmonize, Rayvanny, Marioo, Mbosso. Hii ndio list yangu. Ongea, tukana, mtajua nyie. Mimi napenda kusikiza muziki mzuri na napenda kuchagua vitu vizuri. Toka ni upande wangu wa bosi wangu. Si ndio bana? Napata Vitamin Music, muziki mzuri. Wala Konde Gang hatutukanwi, hatuambiwi, hatujui kuimba, hatukopi kopi nyimbo, hatuna mambo ya hovyo hovyo, hatuna mambo ya ajabu ajabu, hatushindani na mtu. Ndio maana tumejikusanyia mashabiki kibao kwa sababu tunaimba Vitamin Music. Marioo anaimba Vitamin Music, Rayvanny anaimba Vitamin Music. Mbosso nimemsogeza kwenye namba 4. Vitamin Music. Hiki ndio kizazi ambacho tunakidai vituletee vitu kibao. Sio down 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 down. Hii biashara yake imeshaisha.
Sawa. Maoni yamekuwa ni mengi kwamba muda sio mrefu Mbosso atampindua bosi wake aliyekuwa bosi wake, yani Diamond Platnumz, kwa sababu Mbosso kasi yake inaonekana, ngoma zake zinapokelewa vizuri.
Sio kumpindua, ameshampindua. Nieleweke. Amewazidi kipesa, amewazidi kimafanikio. Sikatai. Mimi leo la sipingi. Lakini kimziki amezidiwa. Kwenye kuchora mziki sasa hivi ana mipango. Na Mbosso huyu anamkanyaga. Ukitaka kulijua hilo blaza, nenda kwenye Power.
Namba.
Ina milioni 8. Milioni 8. Juzi kuna mwandishi mmoja nimeona amepost kitu. Amemweka Harmonize. Anaimba, ameanza Harmonize, anaimba kile nyimbo ya AY ile, pande chake kile. Mwanzo mwisho. Alafu amemweka Mwambino. Alhamdulillah, blaza. Blaza, mafuta na maji vimejitenga muda. Ni vitu viwili tofauti kuweka sehemu moja. Simu yangu nimeacha kwenye chat. Ningesikiliza mashabiki hapa. Yeye unaona kabisa kwa blaza, nisikilize. Kama mwazidi kimafanikio, I don't care. Pesa sawa. Sawa. Lakini kwenye kuandika na kuimba, Mwambino huu mwaka wa 3 hana mziki. Ukitaka kulijua hilo, nenda kwenye EP ya Mbosso. Ndio utajua kabisa Mbosso kula alikuwa imbi. Amejua pesa zikipatikana zinaenda sehemu zingine. Mbosso ndiye mjua mimi ndio huyo hapa. Ya Moto Bendi. Sawa. Hivi wewe unaipata nyimbo ya Billnass ile nini? Nyimbo ya D Voice amemshirikisha Mbosso.
Yeah.
Ya nini sijui ndumu sijui bombo kla. Ile nyimbo ya nani? D Voice eh?
Yeah.
Nyimbo ya D Voice amemshirikisha Mbosso. Umeona Mbosso alichomfanya D Voice mle ndani? Kamkamata, kamfinya, kamfinyanga amba nenda kaimbe singeli, akamtupia huko nje kwa kina Meja Kunta. Ushasoma? Mpaka kaimba. Hebu chukua ile chorus aliyoimba Mbosso mle ndani. Nenda kwenye nyimbo ya Billnass. Ameanza nani kuimba mle ndani? Mbosso. Ndo kwanza kilomita Kaza mkanda. Blaza, sikiliza kile kipande. Pale ndo nyimbo iliishia pale. Huku kote huko inakoendelea huku hamna kitu, ushuzi tu. Wewe nisikize mimi. Rudi kwenye darasa. Usela usela, usela na mapenzi ni vitu tofauti. Msikilize mle dogo, ndio utajua kabisa Mbosso ni mtu aina gani. Pale anang'atuka pale uchafuni. Lakini alivyokuwa uchafuni Mbosso sio mtamu. Mi Sele peke yake ndio ngoma ambayo toka iko uchafuni ndio naielewaga. Na ndio litembe, na ndio nyimbo ambayo ina namba nyingi kwa Mbosso toka uchafuni. Ni Sele.
Selemani.
Yes. Lakini tafuta ngoma zote ambazo iko uchafuni. Njoo na nyimbo moja tu ya Power. Amekunguta namba zote na nyimbo zote za uchafuni. Nyimbo hiyo ndio ujue Mbosso huyu wa sasa hivi kweli huyu Power. Sio power tu kwenye mapenzi, power hadi kwenye nguvu aliyokuwa nayo kwenye muziki.
Kwa hiyo Bigi amepinduliwa na Mbosso.
Nisikilizeni mimi mafansi, sitaki kapindu, yani kwenye kuimba.
Bigi.
Kwenye kuimba na kuandika. Bigi, huyu mjukuu akamtia makofi. Harmonize kamshindwa. Huyu mtoto huyu kwenye kuimba na kuandika. Na ukitaka kulijua hilo, sikiza nyimbo za Mbosso kipindi kwa uchafuni. Alafu chukua hii API, yani chukua ile nyimbo ya darasa, sawa? Amemshirikisha mle Usela Usela, si ndio bana? Chukua nyimbo ya Billnass. Sawa? Chukua nyimbo ya Divoice. Sawa? Alafu chukua EAP.
Unyama.
Utajua kabisa huyu dogo ni mtu aina gani, anajua kuandika. Alafu za chini ya kapeti kabisa kuna goma linakuja.
Okay.
Tembo Mixer Mbosso.
Okay.
Sasa sijui hapa watu watakaa wapi. Tunachafua hali ya hewa kila sehemu, ushuzi tu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.